Baba T, what is one of your biggest regrets to date? Unaweza sema maybe I should have not. Maybe I wish I knew. If only.
I guess siku tulitoka home. Siku tulitoka home date 15 August 2020. Hiyo nayo nilikuwa na regret kila siku until sasa vile ilifika mahali pengine ikabidi ni accept like it's already done. Kumuona mare 2 years.
How old was Talisha then?
So naenda brother yangu ananiambia tusijaribu kulia ukiingia huko, ati ukiingia kwa hiyo ward usijaribu kulia. I was like, yo man, wewe unajisikia ama are you okay?
Hey!
Unaniambia nini?
Yeah.
We mimi niliingia hivi, naingia hivyo Talisha hata kwanza hakuwa anaona, unajua ulimi yake ilikuwa imekatika, ameshikiliwa hivi ulimi na kitu kingine ya green, kichwa yake yote ni bandage imefungwa huku mbele nini, kichwa, miguu asikii.
Because hataki ulie mbele ya Talisha. Yeah.
Unajua Talisha alikuwa anadungwa hivi hadi na kanaitwanga aje kitu sharp. Unajua the only way to kujua kama nerve system yake inafanya ni ama awekewe kitu hivyo asikie ni kama anaweza chafya kidogo, lakini she was not responding to anything.
Ana feelings. Eh. I'm sorry about this question, but after that accident, did it take you a long time to learn how to drive back again, to be on the road again driving?
Yeah, mimi nilikuwa nabebwa, nilikuwa naogopa sana hata kutembea usiku na gari. Actually I took like karibu mwaka hivi. I guess nilichukua kama mwaka. Kitu tu sifanyangi sahii, sipendangi kubeba watu kwa gari. Because you know anything ikihappen kwa barabara in a very bad way, watasemanga tena umesacrifice rafiki yako.
What's up, ladies and gentlemen, boys and girls? How you doing? Once again, we are live ndani ya AMTV, and asante as usual kwa kuchagua AMTV this particular day. I don't know, tunasonga vizuri. We are cruising nicely. We are almost 1 year. We'll be celebrating 1 year very soon, by the way, because we started this journey in the month of July. Am I right? Eh? 17th of July, that's when we started this journey. So we are almost 1 year. So I want to say asante sana, by the way, for walking with us throughout the journey, kuanzia mwanzo mpaka leo hii. We didn't even know that by today tutakuwa tuko mahali tuko, lakini umetushikilia na uko nasi na unasonga nasi na una watch na una subscribe na una comment na una like na una share. It's because of you we are still here. Now, before we celebrate 1 year, please ingia tu hapo kwa subscription tu, pap, uwe tu ndani. Ingia tu ndani, ndo tukisema tuta celebrate 1 year uko ndani. Si tuna celebrate 1 year na bado hauko. Yaani unatuwatch throughout the year lakini hata wewe surely. Mbona hivi? Why? As in why? Na ndo hiyo subscription button, ndio hiyo. Hiyo tu kitu ya 1 minute. Ingia ndani, ndo tukicelebrate 1 year tunasema now we are at 200,000 subscribers with we uko ndani. Right? Itanipatia raha sana. Now today I have one of the guests that have inspired me for a long time. Eh? For a long time. Kwa miaka mingi sana. You know me, I'm a family man. Mi ni jamaa napenda mambo ya familia sana. So kuna guest mmoja ambaye ameniinspire kwa muda, nimekuwa nikimcheki pale katika mtandao wa TikTok, since way back, especially story yake ilipotokea pale rasmi wakati ambapo alikuwa involved katika accident mbaya katika Thika Super Highway. Hapo ndo nikaanza kumjua pale, yeye akiwa na mke wake, akiwa na mtoto wake. Kwa bahati mbaya akampoteza mke wake katika ile ajali pale. Nikamwona bado amesimama katika journey yake kutembea na mtoto wake katika ile journey throughout, akaiweka kwenye mtandao wa TikTok pale, very inspiring. Nikaanza kumwona kwenye interviews later on. Nakumbuka katika TikTok tukampoteza Brian Chira, and because Brian Chira alikuwa ni best yake wakati ule kwenye TikTok, pia wako pamoja pamoja, nikamwona pia akasimama na Brian Chira, by the way, katika mazishi yake One of the people wenye walicontribute sana katika kufanya malive, kumchangishia pale. I remember walichanga almost 7 meter katika mtandao wa TikTok. He is very big on TikTok, by the way. Later on hiyo TikTok yake hiyo hiyo moja pia ikaangushwa chini. Akasema, "Ah, to hell with it," akaanzisha nyingine. Still people are following him. Later on akaja akaanzisha YouTube channel ya kwake and he was talking about his journey raising his daughter katika YouTube channel yake. Akaita jina la mke wake ambaye alipoteza maisha pale katika ile ajali pale katika Thika Super Highway, kumkumbuka tu na ile YouTube channel pale. Ikaenda vizuri, mara akanyang'anywa pia YouTube channel. Sijui hana bahati katika mitandao ya kijamii, I don't understand. Later on tena kwa TikTok, sijui TikTok yake ya pili tena ikaangushwa tena. Yani ups and downs pale katika mitandao ya kijamii, but he's still here, bado amesimama. Sasa hivi yuko na mke mwingine ameoa tena, yuko na mtoto mwingine pia pale katika ile ndoa. And what a story, what a man, what a husband, what a father. Ladies and gentlemen, boys and girls, please help me welcome Baba Talisha.
Baba yao.
Baba Yao. Hey bro.
Wee.
Hey my brother.
Ni kama by the way niko na kuna shida mahali na mtandao basi.
Uko na shida, uko na nuksi fulani na mtandao.
But favor ya God ni ile ile boda bado. So I'm grateful, yeah.
Yeah.
Baba T mwenyewe sasa.
Baba T mwenyewe. Ama kuna watu tu mtandaoni hawakupendi tu. Kuna kitu tu mtandaoni tu ukianza unanyoroshwa tu.
Unajua pesa ndiyo inapendwa na kila mtu. Lakini kae ni mtu, hata Mungu mwenyewe anachukua na wengine. Sasa imagine na mimi sasa. But sasa out of 1000 people unapata uko na kama 5 haters peke yake. Why will you focus on 5 people yet you have almost 990 something wenye wanakupenda? Yes, so sometimes you focus on the positivity. Sometimes ukirely sana na negativity ama wale watakupenda ama wakusupport, mazi utateseka sana.
It's true.
Hiyo ndio kitu ilinisaidia juu kitambo nilikuwa nasumbukana nikipata kwanza hizo wale mahaters mostly.
Yeah.
Hapo nilikuwa nateseka sana. But right now sidhani kama kuna kitu, I don't know.
Kitu cha kusumbua ati mtu akiandika, ati comment, bullies wale.
Ati mtu anibully, ati comment, sijui ni, they don't have anything on me.
Haikukeri, haikusumbui.
Hainifanyie hata hainisumbui mimi.
Wewe unakunywa maji yako kwa amani, unaishi vizuri, unalala peacefully.
Nitaenda kwangu, nitapikiwa tu bado. Na hata kama unipendi bado napendwa na bibi nyumbani na watoto na watu wa kwetu.
Yeah.
Sasa
Hiyo ndo Kiswahili tunasema umemea sugu. Sasa
you have to have a stone heart.
yeah.
Ile ene ami iko kama chuma, ile ene vitu zingine haziwezi kufikia. Unaona? Kwa feelings, yeah, have a very thick skin.
Tough skin. Yeah.
Yeah, kitambo nilikuwa nikiweka kitu kwanza nipate kuna comments za matusi kidogo.
Yeah.
Hadi nilikuwa na apologize by the way, mbona nimekufanya ukakasirika. Sasa ulikuwa unapata hadi naenda kudelete hiyo video ama hiyo comment ama yeah.
Really? Mpaka una delete?
Hey, me, I used to delete. I used to delete even a post.
Because of comments.
Yeah.
Ah.
Ai, we mimi nimekiona kwa mtandao.
Basi mimi nafikiri mimi nimerogwa, maanake mimi nimezaliwa na roho gani jamani? Mi basi nimelelewa na nani? Because mimi utaongea vile unataka tu, shauri yako, jibambe.
We mimi
Jibambe, utakutana na jeshi yangu hapo.
Ah, yeah.
Wewe unakuja kwa comment yako unasema, "Oh, Mwakideu sijui toa ufala." Unakutana na jeshi yangu inaambia, "We toka hapa. Wewe unamfollow ya nini kwanza? What are you doing here? You are a hater."
So sahi I guess niko hapo.
Unapigwa mpaka unajichuja.
Sahi niko hadi hapo juu yeah.
That's a good place to be.
So for me right now I have that Baba Talisha gang na Baby Talisha.
Yeah.
Yani wale watu wanakupenda.
Jeshi ya Baba T.
Ana hata kama uko wrong, watakuwa pale kusema ni unachiki wale watakufa na wewe.
Yes. Bas.
Hivyo sasa.
Sasa.
But it's a pleasure to be loved sometimes with strangers.
Yeah.
It's so good to be supported also with strangers. Ukifocus na haters mazee, utakuwa umepotea kabisa.
Hakuna mahali utaenda. Focus on the people who love you.
Exactly. Always focus on the bright side of life. Ukiangalia the dark side of life itakuleta troubles mingi sana, mashida zenye yani inaletanga tu bad luck by the way. Since then mimi nalalanga vizuri, sijaisikia ati mtu amenitusi nikakosa usingizi nowadays. Narudi tu kwa nyumba, Naona tu World Cup kama kawaida, hata jana Ronaldo ametolewa sasa. Na vile mi ni fan wa Messi nasikia vizuri sana.
Wasikia vizuri. Wewe ni fan wa Misri. Egypt.
Naona producer ni kama ni fan wa CR7, lakini pole sana.
Yesu wa CR7. Wewe ni wa Messi. Wewe ni wa Messi pia.
Huyo sasa tukimaliza hapa twende tukule kitu.
Mi ni fan wa CR7, to be honest.
Twende.
CR7 to me is the greatest of all, to me.
Yeah, true.
Aya, apart from that, sahii World Cup mahali iko leo hii, I don't know when you'll post this, lakini tuko live katika TikTok where I am. Mimi I'm wishing Egypt all the best. Wapige tu Argentina, roho safi. Wakishapiga Argentina waingie tu ndani. Mi nataka kuona semifinal ya timu zenye hazijaonekana.
But hazijaonekana. Yeah, okay.
Belgium wako, nataka Belgium, nataka Norway, nataka Egypt, nataka Morocco. Are you getting?
True.
Sitaki kuona England, sitaki Spain.
Actually, we have only two African teams zimebaki.
Yes, Egypt and Morocco.
Morocco na Egypt peke yake.
Yes. Can you imagine Egypt and Morocco wafike paka kwa semi, alafu waingie paka?
Itakuwa noma, itakuwa noma.
Are you getting?
Nakupata.
That is my wish. Sitaki kuona Argentina wa cross, sitaki wa cross waende mbali. Argentina, nataka Egypt leo kina Mo Salah wafanye tu ile mambo.
Wafanye maneno, eh?
Wafanye tu ile mambo tu kina Messi warudi home vile kina Ronaldo amerudi home. Now there is no Messi, there is no Ronaldo, there is no Mbappe.
No, yeah.
Mbappe pia wapigwe na Morocco.
Lakini hao kupigwa ni ngumu.
Lakini Morocco pia ni tough.
France ni tough, lakini ile
Si uliona ile Paraguay, ilikuwa ni Uruguay, Paraguay. Waliwashikilia France
waliwapeleka mbio sana. Walifunga dakika za mwisho mwisho actually.
na ni penalty.
Yeah, penalty.
So Morocco, you never know, my brother.
Let us watch and see. Let us watch and see now.
Anyway, ulikuwa unaniambia bro, ile account yako ya TikTok ilienda, ile ya kwanza ilienda na pesa ngapi?
Yes. Hey, TikTok, hiyo time nilikuwa naona 250 something thousand.
Bro, ikaenda na hiyo account ikaenda na 250,000.
Yes. Yeah, almost 250 something thousand, yeah. Juu hizo ni coins, yeah?
Ikaenda na pesa yako, pesa yako, account imeenda na pesa.
Hizo ni coins. Pesa si zinaenda na hiyo account.
Ah, that's unfair.
Once account yako imekuwa banned, hakunanga venye unaweza toa pesa again. Like you cannot access the account. So there's nowhere unaweza withdraw hizo pesa.
That's unfair, watu wa TikTok.
Ni kama imecrash.
Nani anaenda na hiyo pesa sasa?
Ulizia hapo. Si TikTok ninabaki nayo. Do you know how much TikTok takes when, for example, sahii nikitumiwa tuseme lion TikTok?
Ama okay, hold the thought kidogo, shikilia. So, ah, hapana, that's unfair. No, that's unfair. No, that's unfair. No, you see, because now your account disappears and it had 250 something thousand.
Yeah.
Sawa, ewala. Maybe account yangu hamkuifurahia because of whatever, whatever, whatever.
Yeah, sure.
It's a community sijui nini nini. Sawa. Hiyo hela basi simregeshee wale watu waliotuma.
Hawezi.
Automatically return if there's a lion that Mwakideu sent, regesha lion wa Mwakideu. Because nilitumia nani lion?
I wish wangekuwa nafanya hivyo, but yeah, sure.
Nilitumia Baba T lion. Are you getting? I sent my lion to Baba T.
Yeah. Yeah.
I wanted Baba T to have my lion, which is, how much is it?
Yeah. Around 70,000. So TikTok inachukua half of it, pia unabaki na half of it bado.
So it's like 35,000.
Yeah, 35,000. But now sasa
Hiyo pesa yangu bwana, kama Baba T hana, niregeshe. It's only fair that you return my money.
wakuregeshe. So TikTok takes a lot of percentage by their own gifts. So tuseme umetumwa gift, line inakwanga ni 30 points, inakwanga 29.99 something hapo points. So hizo ni coins like. Sasa hiyo si hata kubuy, sasa kubuy utatumia M-Pesa ama kadi yako ya bank, like you transact with money to buy the gifts.
Yeah. So they actually take the money.
So yes. And then from there, si zitakuja in form of coins.
Yeah.
So it will be 30K coins. So hizo 30K coins kwako zikikuja, au utabaki na 15, TikTok ibaki na 15. So zitakuwa total ya 30. So 50%, 50%. Sijui kama sahii ilibadilishwa, but kitambo ilikuanga hivyo, like 3 years ago ilikuanga hivyo ndio kuwa. But sahii naona I guess walibadilisha structure kidogo ya ku earn kwa TikTok, vitu kama hizo, yeah. Right now imechange kidogo. Yeah, but it's a good platform. TikTok ni platform poa, but still ni hapo kwa hela ndio.
Ni kamchezo tu anacheza pale kwa hela. Sipendi sana mambo ya hela ya TikTok. Kuna kamchezo hapo.
Alafu pia huku kwetu najua tuko monetized. Like for you to earn gifts ama ku earn pesa kwa TikTok, you have to play games Ama in case maybe unafanya biashara, in case tu kuna mtu anakupenda, hapo ndo anaweza tuma gift sasa.
What do you mean by playing games?
So kuna games, kuna TikTok, kuna games. Ni challenge za kucheza.
Okay.
So like me and you right now, siko live sahi.
Yeah.
So pia mi niingie live nikutumie game. Game ni around ni 5 minutes, ha?
Okay.
Inaenda for 5 minutes. So inaanza kucount ikirudi chini hadi ifike dakika ya chini.
Ya mwisho.
Yeah. So kwa hizo dakika, acha niweke na hapa hivi.
Unaweza hapa kwa t-shirt hapa. Ndio itulie.
Let me do this. Nice. Haya, so kwa hizo dakika 5 unaweza kuwa kuna mahali wanakupatianga ni ya, wanaweza kupatia double, inakuanga times 2 times 3. Alafu kuna kitu ingine inaitwanga glove. Glove, ukipewa glove inakujanga times 5. So in case unatumiwa kitu kama lion, kutumiwa lion moja na uko kwa times 2, itakuja mara mbili. Like utatuma moja ndio, but point utapata zile coins zitakuwa sasa si ni 30 points, sasa zitakuja 60 points.
Yeah. Ah.
So the biggest gift kwa TikTok ni universe. It's around 70 points, 70 coins. That is 70K coins. So meaning ukitumanisha ka times 3 itakuja hiyo 70K times 3.
Times 3.
So hiyo ni pesa mingi, yeah.
210,000.
Alafu maybe kuna mtu alikuwa na glove. Glove sasa ni ile kama ya Superman hivi, unaona? So hiyo glove inakuanga na ni yake ni times 5. So maybe huyo mtu uko kwa challenge ya times 3, alafu atumanishe glove itakuwa times 5. So itatumanishwa mara mingi, sasa itakuwa mara 15. So kama umetumwa line moja itakuja mara 15. So zitakuwa coins ngapi? 30K times 15. So that is how much you're gonna earn if you have done that here.
Wow. Wow.
So that is a lot of money.
That's a lot of money, bro.
Na TikTok sasa itachukua share yake, alafu sasa ubaki na yako.
Wow.
Yes.
Times 15. Napenda kupiga mahesabu for 50,000.
That is a lot of money. That is how now people earn on TikTok. But in other countries, like nilikuwa Thailand. When you go to Thailand, they are earning on TikTok na views too.
Yeah. How are they earning in Thailand?
Like in case mimi niko na, yeah, unacheki vile YouTube inafanya na Facebook the same way.
Kama vile YouTube na Facebook.
So wako na CPM yao ni different na huku kwetu.
Plus bado wako na hizo nini, hizo magifts. Okay.
So like maybe per 1000 views una earn hii pesa kidogo, per 1 million una earn hii. But now mimi kama huko nilikuwa naona per 1000, ilikuwa ni per 1000 ama 10,000 views, sijui alikuwa na earn how much hivi. But they earn a lot of money. It's not like in Africa. Africa, I guess the only country inamonetiziwa, I guess Nigeria peke yake.
Okay.
I guess Nigeria, if I'm not wrong, Nigeria na Ghana peke yake. Na maybe South Africa huko kidogo.
Yet they say Kenya has the biggest following katika TikTok and Kenya is number one kwa social media consumption around the world.
True.
Dunia nzima we are number one.
Yeah, true. Yeah.
Nisikia rais akiongea juzi, Rais Ruto akisema kwamba we consume almost 4 to 5 hours per day kwa social media in Kenya.
Well,
We are leading everyone in the world.
yeah,
So they need to pay us more.
and then also the one bad thing also, they don't have a physical lakini pia wana imagine hawana support system hata huku Kenya.
Ama tutoke. Ama tutoke hiyo TikTok yao.
Like tuseme in case I have a problem, customer care, where should I go for TikTok? They don't have a physical office in huku Kenya. Kaa ingekuwa hizi vitu za account kuangusha angusha kila time. So juu ni mostly ni robots, maybe hizo ni za AI ndo zinafanyanga hiyo account pia zinakuwa flagged sana. Ama unapata account yake iko shadow banned, vitu kama hizo. So it's quite unfortunate because we kugrowsha account si mchezo, bro.
It's true.
Kupata followers ay, ni ngumu sana.
Si mchezo.
Ni si mchezo. So it takes a lot of it takes a lot of time to build a brand through a platform.
So watu wanajenga na TikTok. Yeah.
It takes a lot of time. Kama sahii kuna wale tu wenye wako TikTok tu.
Lakini unasema yeah.
TikTok ndio kila kitu. TikTok ndio soko yao, TikTok ndio kazi yao, TikTok ndio kila kitu.
Yeah.
Sasa akaunti yake ikiangusha, si ni hivyo maisha yake itasambaratika tu.
Ameisha. Aanze from scratch.
Tena bana, that is too bad.
So watu wanajenga na watu wananunua magari na TikTok in Nairobi.
Yeah, it has money. And people who watch them have money. Watu wako na pesa, bro. Yes, people on TikTok have money. And also, when you play games, kuna games za unapata we have gamers on TikTok.
Yeah.
Like on a daily basis wanachezanga.
Yeah.
So kumaanisha unalipanga maybe mwisho wa mwezi, mtu per day anaweza kuwa analipwa salary yako na TikTok kwa games kadhaa, akicheza kitu kama 3 to 4 hours, anaweza kuwa ameingiza kaso kake pale 100K. Kama siku ni mbaya, maybe ka 50K ama 30K. Sasa imagine na whole week, kama mtu umepata for one day umepata kitu tuseme kama 50K in one week, unaweza kuwa na how much? Unaona, hiyo ni kama 350,000.
I know.
That is a week. So why should I even work and I have TikTok?
Where?
I can still talk to people and get that money.
Wow.
Yeah.
Lakini naona mademu ndo wanaenjoy zaidi katika TikTok kushinda majamaa.
Mademu nao, si unajua sasa demu kuwa mrembo kwanza ni added advantage, so your life will be easy.
Ukienda tu pale live kama wewe ni mrembo kidogo kidogo unatumia ma lions tu.
Toa lion, unapata tabwana.
Unaambia tap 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 tap.
Mtu anakupenda, unapata bwana tu hivyo ni inaisha.
Hapo tu kwa TikTok.
Kama we ni boy unaweza ekwa na watu huko majuu, unaona. Let me tell you, TikTok naye imejenga wasee bro.
Unawekwa, unawekwa.
Mimi hata siwezi kudanganya, mimi mwenyewe pia imenijenga vizuri, unaona, eh?
Really? Yeah.
It's a platform.
Wewe imekujengaje, Baba T?
Si mimi nijenga kama kwa mabrands, unaona sahii na work na brands mingi sana, eh? So kwa job huko ndo mi upost, nikienda live mostly na kuanga huko unapata clients nini nini
Job wapi?
za influencing hizi.
Yeah.
Yeah, so for example nimeenda kwa job mahali, tuseme kama hata ni Phone Place Kenya huko ama Adequate, kienda huko hivi unaona bado mi nalipwa na hao wasee, niko na contract na wao. So it's me kwangu is a tool of marketing too.
Yeah.
Nowadays I used to do the games kitambo kidogo when TikTok was now TikTok. Leave alone the toxic TikTok ya sahi yenye kuna matusi, watu wanaingia usiku mzima kuchambana. Mi actually after story ya Chira, hapo ndo mambo yangu ya live games na nini zilishianga kabisa.
Okay.
I never wanted to go back to that hiyo shimo hiyo.
That life anymore.
Hey, it was dark bana. Ai,
What happened kwa your time? What happened after your nini hiyo tukamzika Chira pale? Yeah, Kenyans came out.
hey, maze, hey, they really care. Actually tulichangisha ilikuwa 8.7 million.
Kenyans came out in large numbers. Oh, 8.7 million.
Yeah, it was 8.7 million ndio tulichangisha mazee. And I really sacrificed to do the whole thing, like najua nili sacrifice like every yani niliachana hata na familia.
Yeah.
Kulala bro, sikuwa nalala usiku mzima, nimetembea. Si hadi gari yangu nikabadilisha juu sasa gari yangu hadi nikachianga shosho ya Chira akuwa anatembea nayo. Unaona, sasa kuna rafiki yangu ako US anaitwanga Kiki. Kiki akakuja akanisaidia na gari yake Porsche Cayenne. Baadaye stories zilitokeanga kuhusu hiyo gari, but I don't want to talk about it. But now it was a lot. It became messy after matanga kila kitu. Sasa watu wakafungua live. Yes, mimi nikianzisha hizo vitu zote I knew something will happen after. Haiwezi tu kuwa ati vitu ziko smooth, because TikTokers will always talk, yeah?
Smooth all the way. Yeah.
They'll always talk hata without facts, they'll just still talk. So until right now kuna watu wengine unajua wanajuanga Baba T alikulanga pesa ya matanga, that's why hata kanunua gari mpya. They really don't know anything about hata penye gari ilitoka, ni nini ilifanyika hadi nikanunua gari ingine. The type, they really don't know anything about that, but hey, they really talked that time bana.
Lazima ulikula pesa ya matanga.
So yeah. So for the shosho mi nilimsaidia tu kama a grandson tu mwenye niliona hakuwa na anywhere mahali angekimbilia mtu kumsaidia. And because mimi ndo guess among the people aliyei meeting shosho ya Chira mara ya kwanza alikuwa miju. Chira mwenyewe ndo alinipelekanga kwake kwa shosho yake, akaniambia huko ndo shosho amerent, blah blah blah, the whole story about the family, the struggles, and I was like, yo, no problem. And kitu ilifanyanga nikasaidia huyu boy, kuna time nilikuwa nimepeleka mtoto wangu anaitwanga aje huko Buruburu, nilikuwa nampeleka kushuku huko every weekend. So there's sometimes back when Chira had a problem with na hizi vitu za Azziad, when alikuwa sued sijui nini, so kila time alikuwa anapia kwa koti. So when vile alikuwa released kutoka kwa ni huko penye alikuwa ameshikwa, so alikuwa anaendaga tu kwa summons peke yake, like kwa hearings hizo ndo alikuwa anaenda. So there's a time nikamwona kwa TikTok live, nilikuwa tuko kwa salon na mtu, nikaona kijana ako vibaya, amekunywa pombe, anatusiana bado, his health bado pia haikuwa poa. So me, I went on Instagram and then I texted him. Nikamtext huko nikamwambia, this is my number, call me When you get to see this message, I need to see you in Nairobi. Akaniambia there's no problem. Akanitumia message usiku actually. Akanipatia namba yake and then nikamtumia message na akaniambia nakuja hiyo Saturday, sasa the following day. Sasa juu Friday ndio nilikuwa nimepeleka mtoi, alafu sasa saa to ndio nilikuwa ni nafasi kumpeleka kushukwa. So immediately that is what we did. Tukameet na Chira, alinigoja hapo Allsops. So that is where nilimpata. Hapo nilimpata, nikamuingiza kwa gari. We talked na Chira, I guess, for like 2 hours. Juu nilipeleka mtoto akashukwa, nikatoka hapo. I was going to, inaitwanga aje, Lang'ata Road. So tukapitia hizi bypass zote tulipitia actually huku, tukaenda bypass huko na bado nikarudi na yeye, still just talking to him, nikimwambia itabidi atapunguza mambo ya pombe kidogo na hizi vitu zingine ndio maswara zikufuate sana. You never know how the devil will sometimes shetani naye ni ule tu mtu anajuanga ile kitu inaweza kumaliza, eh.
True.
Kama hizi kumaliza through pombe, atakumaliza through friends. Kama si friends, atakumaliza na kitu ingine yenye you might really need, like. So me, I was just advising him in a point of kama in a brotherly, like ile kwa ile yani side ya ubrotherly tu, yani we ni rafiki yangu na nimeona mazee life sahii imekubit sana, but kama unaweza achana na kitu fulani na fulani, maisha yake itakuwa hivi. And even I used my own story just to advise him. Kuna vitu zingine hata okay, kwa social media wajuangi, but this someday niliaipiganga hiyo story kidogo. So I used my story kumwambia, by the way, ni venye tu unijuange, me I used to take alcohol also just because nilikuwa na stress, blah blah blah, hizo vitu zote. So that is how mi nilikuwa ni advice kwa hiyo line. Chira akanisikia tu vizuri, mambo ikakuwa poa. Hata nikamtafutia vitu za kufanya content creation, nikamtafutia place ya kufanya job. There's a friend of mine alikuwa na spa mpya kabisa. So walikuwa na place ya nails, lakini hawakuwa na mtu wa kufanyia hiyo job. Chira akaniambia, "Me, I love doing that. I'm a nail technician, I can still do that." Nikamwambia there's no problem. Nikamwambia huko hadi hiyo place nyafasi place penye hata kama kuna mafans wako wanataka kuja wa support kujenga hapo. Guess aliniuko kama mara tatu, then akachoka. Then nikambuyia vitu za hizi mamics tu za road hizi za kufanya vlogging na nini.
Ah.
Akashika line kidogo tena, baadaye tena kikalipuka. So kitu ilifanya nikacut ties na yeye ilikuwa kuna time fulani aliainitusi sana kwa live. Katutusi, akaanza hadi mi once umeingia kwa line ya mtoto wangu ni hivyo, like me and you are not friends anymore.
True. Hiyo ni every man. I mean, you touch my family, then sasa umevuka boda.
Then it's yeah, you don't go through.
Yeah.
Eru ni attack mi mwenyewe, lakini don't, watoto wachana nao, eh?
Yes. It's true.
Yeah, family wachana tu nayo.
It's true. Okay.
So me, I stepped aside even after mi nilitafuta nyumba ya Chira huko through kuna mama anaitwanga Nyako kwa alikuja tuka fundraise, tukapatana na Chira.
Namjua.
Hata mi niliorganize akakutana na Chira before. Tukamtafutia hao, tukalipa karibu 6 months hivi, tukambuyia vitu ndani, watu wakaleta vitu, mafriji, kitanda, sijui nini. So I did all that because I saw potential. No, that boy had a star, bro.
He did, bro.
That boy angeingia kwa redio hivi vile unakuwa kwa redio.
He did, bro. Mimi, I even interviewed Chira nikamwambia, there's just something about you.
That exactly.
Yeah, it clicks. You, yani ukweli tu. Mimi nilikuwa naona tu ile pombe inamharibu uba mdogo.
Yeah, true, yeah.
But kijana yuko sawa.
He was, yeah, exactly.
Anaweza piga kazi sana. Alafu pia alikuwa na hiyo favor ya watu wanampenda. Watu wanampenda tu.
Yeah. So pombe ndio ilikuwa inaleta vitu mingi sana. And then pia kwa a drunkard, unajua ni kama spirit tu, ni spirit tu fulani, you don't know what, yani ni kispirit kinaweza fanya ufanye kitu yote tu mbaya, unaona, inakupeleka kwa dimension yako tu.
Yeah. True. True.
So that is now when I stepped aside after hizo mambo ya matusi. Every time alikuwa na relapse kidogo, alikuwa anaweza kaa kama one week hajakunywa pombe ama 3 weeks, tena na relapse tena. So mi nikaona akirelapse kwanza, akilewa ndio anaanza kutusiana. So mi nikasema, "We, acha mi ni back nyuma kidogo, isikue tena mambo mingi." So then ndio mimi since then, by the way, I blocked him everywhere your time. So sikuwahi kutana naye ama kufanya. I didn't even want to know what was going on because kama nilifanya hizi zote alafu ikakuwa tena bado ni hivi, unaona. So when nilipigwanga tu simu na stranger, I had gone for a hike huko Longonot, ndo nikapigwanga simu, unajua ti Brian Chira amegongwa kwa barabara, amepass. I'm like, yo, okay, wait.
Nikakaa chini kwanza hiyo siku juu nilikuwa nimepanda mlima ndo nashuka. Nikakaa chini kwanza, uko sure kitu unasema? Amegongea wapi? So there were two stories zenye zilikuwa sasa nilikuwa nakuwa confused kidogo juu kuna the same same day where they had two accidents, moja along Northern Bypass, ingine barabara ya Banana. So sikuwa naelewa ni mtu wa Banana amegongwa ama ni Chira alikuwa Banana ama alikuwa Northern Bypass. So mimi hazikuwa zina add up. So si mimi nikatoka, tulikuwa na hiyo group yote, mi nikawacha watu wa hike wakihike huko. That day tulikuwa na Hannah Benta, by the way, and another friend anaitwanga Unipraise. So went to Naivasha, nikachukua matatu. Hiyo siku sikuenda na gari juu tulikuwa tumeenda na ile tour van ile ya kwenda kwa hike. So mi nikapanda matatu. Tulichukua matatu mzima sisi watu watatu. Tukafika Nairobi hapa karibu ABC. Hapo ndo nilikuja sasa nikachukua gari yangu hapo mbio mbio, nikafika Ntonga City Mortuary. So but mi hiyo siku sikuenda kumuona. So tukafika hapo nikapata wasee at least bado wako hapo, few TikTokers, wakina Tizian, kuna Mali Safi, sijui kama alikuwa, kina Cindy, hao ndo walikuwa huko. Most TikTokers wenye walikuwa mabeshta wako walikuwa huko. So then hiyo siku ikaisha, then I went now to see the shosho. Juu shosho aliniambia, "Hey, mimi my son, we fanya tu vile utafanya, mimi sijui nitafanya nini, we nisaidie tu." And now from there, that is now how I decided to help shosho now. I planned everything. Hata mwili watu walikuwa nakuja kuniambia vile, nikasema sasa mimi mwenyewe nitafanya fundraiser kutafuta hiyo till, inaitwanga ni hiyo Till number ama hiyo pay bill, hizo vitu zote.
Till number. Yeah. Pay bill, yes.
Nikaenda nikapeleka shosho kwa Safaricom, tukafungua hiyo pay bill, akafungua na ID yake, akaunti yake ikakuwa ndio pesa zikiingia zinaenda kwa hiyo account tu, kwa akaunti yake yenyewe. So there's no way mimi hata Baba Talisha nilikuwa mahali popote atu sijui nini, hapana.
Katika hiyo hela.
Yeah. Mi kitu nilikuwa nafanya ni kufacilitate.
All right.
Na after matanga imeisha, mazee, mambo ikakuwa mingi. Bro, mimi for a straight one week I used to changisha pesa, bro. Yani sikuwa nalala. In a day, I guess kuna day tulichangisha na mtu mmoja, I guess alikuwa Sialo Queen. I guess we did 1.5 million within, I guess, one hour.
What?
Yeah, 1.5 million. And then we had team Mwiti pia alikuja wakachangisha karibu 900K wengine. So I had different, nilikuwa nimepanga wasee. So nilikuwa nasema kama for that one week, that is 7 days. But ilifikia siku ya sita mi nikachoka, mwili ilikuwa imekataa kabisa. So sikumaliza, nikaendelea na mchango. So nilikuwa nimepanga hizo teams kama Mwitio, kina Sialo, kina Big Daddy, kina sijui Anabenta, kina, we had a lot of groups, akina Malisafi, sijui ni hao watu wote I used to kuwapanga vile wakuja na squad yao, wachangishe yao for like one hour, au wengine one hour, wengine one hour. So that is now how we were able to achieve 8.5 million Kenya shillings. Unaona, hizo pesa zote zilienda kwa akaunti ya shosho ya Equity Bank. Anytime pesa ilikuwa inataka kutoka, shosho ndiye alikuwa anaweza enda kupewa pesa, not even me. Kulipa vendors wote wenye walikuwa kwa matanga huko ama kufanya the setup ama nini, it was through her. Lazima angeenda kwa ofisi ya manager wa hapo Ruaka Equity, then anasign, then pesa inakuwa transferred. No way, hata mi sikuanga mahali popote. Mi nampatia tu account yenye anafaa kutumanisha na ni hivyo. Statement ndio nilikuwa natakanga kiprintiwa, anipatie kopi moja, abaki na ingine moja, because I knew someday vitu kama hizi zitakuja kuhappen. Mi nilikuwa naenda hadi kwa supa nikinunua maziwa nikiwapelekea home, nilikuwa naandika hadi transaction code, naeka tu just for in future, in future, in future, in future. So final after matanga kakakaa kama siku 2, mambo ikaanza, kijana alikula pesa. Pesa ya shosho. I guess shosho alikujanga kwangu na I guess shida ilitokea ni shosho alitoanga mtoto wake msichana penye alikuwa ameolewa, akawaleta watoto wapi? Nyumbani. Nyumbani kwake. So mi nikashindwa hii pesa ni unasema, you know, when kama hujashika pesa mazi, like 1 million can be a lot of money to you, but if you have really, kama ushishika pesa unaweza jua 1 million ni pesa kidogo sana. Within one week inaweza kuwa imeisha. 5 million ni pesa kidogo sana in case you don't have a plan, in case you are lacking financial literacy, then it means ama ile yani ile ujanja, hiyo pesa inaweza isha haraka sana juu uta misuse. So one of the zile vitu alikuwa na misuse nazo ni hizi vitu kama hizi za kuleta hawa watoto na walikuwa already na kwao, huyu mtoto wake msichana hivyo. And then pia kuna trip Kabu alikuwa amepatiana ya kwenda Mombasa. So then Akakataa, lazima pia huyu mtoto aende au msichana wake aende na watoto, na I guess alikuwa na watoto watatu. So hapo ndio shida ilitokea kidogo. Sasa akaamua sasa wacha nigeuzie huko. Sasa sikakuwa hivyo, mi I didn't talk anything. Mi nilikuja nika count vile pesa ilitumika na nikaonyesha hata pesa ilikuwa imebaki 7.4 ilikuwa 7.4 million nilimwacha kwa account after paying everything. After paying everything, hata after tu kununua, kuna shamba mwenyewe alinunua, baadaye unajua ikakuja ikasemekana mimi ndo nilikuwa namforce kwenda hiyo place, hakuwa anataka hivyo, sijui nini. So mambo ilikuwa mingi kabisa, but yeye mwenyewe ndo alitafuta specifically hiyo shamba mahali anakaa saa hii, juu alikuwa amesema anataka kwa community place yenye anajuana na wasee. So me, I had no problem. The only thing ilikuwa ajaribu kufanya ni kumanage hizi do, ndio yana si misuse sana before atafanye na ile kitu ya maana na hizo pesa, unaona? Like you can't use like 4 or 5 million kurenovate nyumba and yet you have so many other years zenye unafaa kuwa unatumia pesa na sie tumeandikwa kazi mahali. So mi nikafanya accountability yangu, bro, bana, nimekuwa grilled pale bana. Mi already nilikuwa nimejipanga, nilikuwa na receipt na kila kitu. Unasema hii ndio hii hapa, unasema ni okay, hapana hivyo.
Una provide.
Na provide kila kitu, receipt vile ziko. There's no ya pesa ziliitumwa kwa akaunti yangu mahali popote, there's no ya mimi nilifanya anything mahali popote. So nikafanya hivyo na nikafanya hivyo. Uliona ule player wa Argentina vile alifanya hivi hivi, najinao kwa hizo mambo hivyo, na hivyo ndo nilitoka hapo, and I thank God that ili happen vile ili happen hivyo.
Done. Na kuanzia hapo wewe na TikTok pia morali ikaisha.
Hapo ndio mambo yangu ya TikTok, hata kuingia kwa live kufanya nini.
Mambo ya gaming na malive pia.
And also, it was supposed to put me down that time because, hey, bro, mi sijai kaa kuna mtu ashaitusiwa TikTok, I guess ni mimi, eh? Kaa kuna mtu ashaikuwa hated on TikTok hata without a reason, I guess ni mimi, juu ya uongo, juu ya vitu mingi sana, unaona? But for me, I'm a very quiet person. You might never know anything about me unless mi mwenyewe nataka ujue. I'm very quiet. I normally help people. Nilikuwa nawasaidianga tu chini ya maji wengine. I don't, and hii ilikuwa tu ile tu out of my good heart. Talisha pia aliisaidiwa siku moja, bro. Kitu ilifanya nikasaidiwa shosho tu. Talisha aliisaidiwa na strangers. I didn't know anybody who used to, ni strangers tu walikuwa online kwa TikTok, wengine wako US, wengine sija Australia. Me, I never met even those people. But now mi kurudisha mkono ilikuwa let me just do this because there's some time back mtoto wangu alisaidiwa pia na masses za online.
It's true.
So if there's something I can do maybe to repay back was doing that for family ya kina Chira, unaona? So I did that. After nimemaliza accountability, mi nikajinao kwa hizo maneno na nikaondokea, nikamwachia pesa. I remember kuna kijana anaitwanga Obidan. Obidan used to do everything to, hey, bro, karibu nikuwe depressed, eh? Nilijaribu, lakini nilijaribu. Oh my goodness. Nilijaribu sana.
Wow.
Yes, he used to do everything. Shosho naye sasa ako on my case mbaya, anasema simu sijui zilienda wapi na ziko na do. I guess sijui alikuwa ameambiwa, sijui Chira alikuwa na pesa ngapi.
Kwa simu.
Sijui kwa TikTok. Sasa anajaribu kutafuta hizo simu. Aya, penye Chira alikuwa anakaa nyumba, anataka ile deposit irudishwe saa hiyo tena, na si hata yeye alilipa, hata ajui ilitafutwa aje hiyo nyumba, vitu zake zote hivyo. Oh, mara police station, mara bro, me I was going through a very tough moment that time. If kutoka hiyo time ni bro ilininyorosha roho mzuri sauti guy.
Uliamua kusaidia na hiyo kusaidia yako ilikuweka katika shida. Kidogo uingie kwa depression.
Me I guess hiyo time nilitoka nilikuwa around 83 kgs, nililose kgs hadi kitu 69 kgs.
What?
Nilikuwa nimekonda hivi, ulikuwa unaangalia mashavu hivi na hii ilikuwa mwezi mmoja actually.
Hey!
So nilikuwa,
Na family ilikuwa iko vipi saa hizo?
so unajua sasa ni mimi tu sasa, hey, ni mimi tu na wife na watoi. Me, I don't talk to nobody about, men, we don't talk about things actually. Yeah, so ilikuwa tu ni mimi tu hapo, ni kuombanga tu Mungu daily, mazee aniondolee kikombe bana, juu it was too much that time. I was so
When was that? What was that, by the way? Was it, when was that? It was not
It was around, ilikuwa June, ilikuwa around April 2024.
2020? 2024, yeah.
You really, actually, that was my turning point in life actually, after all I went through kwa TikTok hiyo time. Bro, ilikuwa turning point. Unajua kuna vitu zinakubadilishanga kama mwanaume, as a human being, kuna kitu itabadilisha maisha yako kabisa na ukuwe na turning point ingine noma sana.
It's true.
So that was it for me.
That was it for you.
Aha, nimekuwa nazo mingi sana, but that one, it really played a very big role for me.
It was the biggest.
Hata sahii nasikianga mchango mahali, bro, acha tu mimi mwenyewe nifanye nini, ni contribute yangu, alafu ishe. Actually, after hii Chira, I guess mtu nilifanyia mwingine ni Nyamlori peke yake, the guy who died from alikuwa na gastric cancer ama sijui nini. Huyo boy akapass na tulikutana naye during matanga ya Chira. Actually, hiyo time ndo alikuwa ameanza kuumia kidogo. And hata hiyo si kuingia kwa TikTok live kuchangisha. Okay, niliingia like kama two times, but majorly nilienda kwa Facebook yangu tu nikaweka namba yake pale. I guess within 24 hours nilikuwa nimemchangisha kitu kama 650,000 hivyo, and I didn't want anything. Nilikuwa naeka tu namba ya brother yake na paybill yake peke yake. That time still bado alikuwa hosi, akuwa amepass yeye. So late after one week ndi akapass, juu alikuwa hapa Aga Khan. So since then, bro, mi nilijichuna masikio nikasema, sometimes having a very good heart, sometimes it will cost you. But I thank God because sometimes we have people who believe in you, yeah?
It's true.
Because when you have a good heart, sometimes they won't take away your personality. You know the truth.
It's true.
Mi hadi niliambianga in case kama nilikula hii pesa vile unasema, eh? Hiyo time unajua nilikaa kidogo hivi, mi nikauza gari yangu. I had a Kasubaru, you remember, Kasubaru kingine kadogo. So nilienda nikauza hiyo gari. I went to Mombasa. Few of my bosses supported me. Hiyo time ndo nilikuwa nimeanza kupata hizi magigs za makampuni akina Dama Mobile Spares, Phone Place, Adequate ndo hiyo already Kabu. Hiyo time nilikuwa Bonfire, then nikatoka, but hiyo time nilikuwa Bonfire tu. So I had all these bosses around, so I had money ni nilikuwa na pesa zingine zenye nilikuwa nazo zangu za kusave save hizi gari yangu already nimeinua. So silienda tu kufanya tu ni mi juu nilikuwa nataka nifanye trading, but sikufanya hivyo. Nikaenda nikaongezea hiyo pesa, si niliuzia gari Mombasa, nikaongeza pesa na yenye nilikuwa nayo, mabosi wangu kama wanne wakanipatia pesa. Si gari yangu sasa nikachukua na hizi zingine nilikuwa nalipia polepole nikamaliza. So story ikakuja, sijui hiyo pesa yenye sasa kulikula ya Chira ndio hii amenunua nayo gari ya 65 mpya. Bro, story zilitokea, mi hadi kuvaa singevaa kiatu mpya, bro. Hata sasa nimehama juu unajua place nilikuwa, nikahama kidogo nikaenda kwa nyumba ingine and they don't know why. Oh, sasa hati amebadilisha nyumba na vitu kwa sababu pesa.
Ukatufanyia house tour.
Ai. Bro, hata singekula kwangu. Sasa hapo ndo stress ilikuwa inaninyorosha.
Sasa anakula kuku.
It's like before I didn't have a life. Like before ni kama sikuwa na life, yani ni kama nilikuwa beggar. So it was a turning point, na hapo ndio kampuni zilikuja time mingi. After tu my accountability tumefanya hivyo, I received a lot of calls from so many companies. They came through for me, bro, and I had also a very good, kuna page fulani ya TikTok anaitwanga Magazeti, something like that. Those people really supported me. They were there fighting for me every day on TikTok. We had people who believed in me, eh?
Yes.
Hey bro, mimi nilipigwa vita hadi nikasikia ni kama mimi kwisha mimi. Yani nilikuwa mambo ilikuwa mingi sana. But I thank God, sometimes you go through something to learn, eh? Yeah, without going through such dark times, huwezi kuwa na any lesson. Utakuwa unaambia watu nini?
Kweli.
Utakuwa na story.
Kweli.
But now I learned my lesson, nikakuwa hivyo. Right now I'm living a very peaceful life, eh?
Okay.
Sahii sitaki mtu kunisumbua, kuja unichangie. Let me tell you, watu wanakuanga wazuri kuanzia hapo mbele mbele. Lakini once umesaidia msee, atakuuliza, mimi nilikuambia unisaidie? Did I ask you to help me? Did I force you?
Lakini Baba T umepitia, bro.
Aya, mi naye nimenyorosha ndugu.
Umepitia buda.
Ah, mi naye nilinyorosha kutosha. But
Lakini huko bado tu.
lakini tuko ya here, still standing, still building ourselves. And I just thank God I'm still alive bana.
Unaweza sema support system yako kubwa yenye imekukeep tu alive and going throughout katika hii panda shuka zako, what has been your biggest support system? What has kept you there? Because a lot of men fall, bro.
Yeah.
A lot of men fall deeply, like into depression, and many other even worrying trends ambazo tunaziona, especially last month we were celebrating, no, tulikuwa tunaadhimisha, sio celebration, tunaadhimisha awareness ya mental health ya wanaume in the month of June, and reports kwa mfano za suicide kwa wanaume ni big zaidi.
Awareness, yeah. Yani mingi sana.
Wanasema out of 10 people, 8 of them ni men who commit suicide, because men like to keep things ndani ya roho zao.
Utakufa tu nazo, bro. So for me, I guess,
Unakufa nayo kiume. So for you, you have been there, bro. Uko na uko na tena una document your story and you talk about it.
yeah, me I talk about it, yeah. So I guess talking out inaweza kusaidia sana, eh.
Okay.
Recently nimekuwa pia nikipitia a very big challenge pia, but still right now I'm still standing, yeah. But now I guess my biggest ni nakwanga tu ni maombi, bro. Mimi I guess life yangu ni maombi tu, ni kama miracle tu.
Okay. Okay.
Mi I guess ni God tu, because most mi siendangi church hadi sahi, but I normally talk to God a lot. And also I have somebody I call from home. Yani my mom prays for me, my sisters wako pale. They're always like, "Itakuwa tu sawa, wewe usijali." Hey, kuna time unafika, bro, let me tell you, depression ni kitu mbaya sana. There's nothing as bad as being depressed, yeah? And the same same people who, wale wanakufanya kutroll.
Have you ever gone through it?
Hey, hatusiongelee hiyo. I've gone through that a lot.
Yeah.
Eh? Mimi being in a very dark place, I normally just fight alone sometimes.
But why, bro?
Maybe
Why would you fight alone when you have your mother there who prays for you, who loves you, your sister?
yeah, sasa mtu naongeanga naye sana ni mama yangu sana sometimes, yeah. Even my sister, I don't share, unless sasa nilikuwa nimefika mwisho kabisa, hapo ndo unaweza share.
Okay.
You pia friends, I don't have so many friends, yeah.
Okay. Okay.
I have very few people that I know. Wengine ni wengi tu tunajuana tu kwa sababu ya ni, but wengine ni ile tu, but most times ni napigianga ni simu sana, or mi ni ule mtu wa kwenda, I like driving a lot.
Mtandao.
So mi naweza tu potea niende nitembee huko Samburu, niende kwa game park. I like nature a lot. It ina kucalm down kabisa. So and then after that akili yako inatulia at least hapo.
Unarudi kidogo.
Unarudi kidogo. But my biggest support inakuanga from home a lot, eh. My mom, oh, pastors na masista yangu, pia my wife, eh. Yewanji pia nani anakuanga pale in case you're not feeling okay, she will talk to you. Ni sasa ni venye huwezi pia ambia wife vitu zingine, sasa unakaa tu, so long as watoto wako sawa, eh. Because kids should not see you ukikuwa hivyo, because sasa pia yenyewe,
It's true. You try as a man, you man up because you're the hope of the house.
yeah, you are the hope. Sasa kama hope yetu iko hivi, na sisi itakuwa aje? So most time ni maombi tu, I guess, na kuongea sometimes, kujiongea, kujibonga pia inakusaidia.
So when such moments zinakuja, because you don't want your kids to see you like that and because you don't want to share so much with your wife, you drive away.
Mi I drive away ama niende kwa gari nijifungie nilie kwa hiyo gari hadi nichoke.
Really? Has it happened?
Hiyo hasira iishe. Yeah, for me I have a lot of ni kwa ni yangu, bro.
Inafanyikaga? Eh.
Mimi I have nakwanga na milk. Kuna tu time inafikanga tu like kitu tu moja ikinifanyikia mbaya, it brings along all bad memories za vitu zimehappen in my life.
Okay.
So like in case this one thing didn't happen, haingekuwa hivi. Sasa inakuleta hizo vitu zingine zote.
Yeah.
So the only thing unajua once ukililia Mungu, bro, hiyo kitu huendanga tu sometimes, eh? Rather than si mara moja, si mara mbili, vile tumesema, sometimes you might like utalike hata solution, lakini solution na itakujanga tu, inakujanga tu on the way hivyo.
Yeah.
Yeah.
So what triggers normally such moments that unasema mpaka unaenda tu kwa gari, unakaa unajifungia, una cry? Matrigger zako zinakuwaga kama nini?
Kuna mtu mwingine siku moja alicommentingi, sijui ilikuwa kwa video yangu fulani, nilikuwa nimeenda Lake Ellis huko Mount Kenya. I guess sijui I posted my car, sijui nini, tuko huko Lake Ellis.
Hiking.
I guess sijui nilikuwa nimeweka nini huko juu, mtu akakuja comment, sijui unaringa na gari sijui ya nini, ati kwetu sisi hatuna kaburi kwa boma. Unaringa sijui uko na nini na sijui kwenyu kuna kaburi kwa boma, kwetu sisi hatuna kaburi kwa boma.
Eh.
Hey, it really took me out, man.
Come on. Hey! Kuna watu hapa jamani.
Hey!
Yes. Yani somebody actually Comments like that? Huyu shetani huyu.
And it was, alikuwa na mwanaume by the later alikuja kwa inbox yangu account vile nilireply kwa hiyo ni it went really viral, yeah. So I posted also on Facebook and so I guess kwa workplace yako aliona hiyo kitu na anamjua. So I had nilikuwa nimemweka pale ni yake sura yake, I guess alionekana kwa ni mingi sana. So I guess the boss sijui alimsimamisha job ama nini. So the guy came also in my inbox kubeg sijui for forgiveness, sijui ati si yeye, mtu aliiba simu yake, sijui akacomment na account yake, sijui nini. It was a lot. So it really took me off juu kwetu by the hakuna kaburi, hakukuja kwa na kaburi. Kaburi ya kwanza ilikuwa ya Milka home kwetu. Hiyo ndio mi sijaizika kwetu.
Mtu mwingine.
Shosho yangu bado ako, babu yangu alikufa hata kama bado mi ni mtoto, hata sikuwa najua. So we don't have any grave home kwetu. So hey, it really took me off. And then also another thing that zinanitrigger ni za Talisha. You see, mtu anatroli mtoi na mtoto yeye hana control ya what happened pia. Yeah, so it takes me back to it's because of me mtoto anatroliwa juu if kama singefanya this one thing, maybe tungetoka nao tukapata accident, then hangekuwa troll juu Talisha alikuwanga, she was just like any other kid.
Hey.
She didn't have any difficulties in doing anything. She didn't have any problem physical, hakuwa na any condition.
It was the accident.
Ni accident ileta hizo shida zote. Lakini ukipata pale wale, especially women really hate a lot.
Women.
Hey, wamama, mimi wamama amenosha mambo kwa Facebook na TikTok. Guy, hey.
Women.
They'll talk about a kid, how she looks like, how she talks. Ati mbona huyo aongeange na yeye, ati huu sijui nini. They don't know even what happened to the baby, but they are judging mtu mwenye anaenda kuzaa pia, mother, yeah?
My goodness.
So vitu kama hizo ndio zinani okay, siwezi.
You're a woman, you're going to give birth.
Yeah, so for me, I'll not break nikikuwa huku, like siwezi onyeshana kwa mtandao by the way imeni hurt, unaona, like imenisumbua, but deep down kwa ni yangu imeniharibu kabisa. Sasa ndio inanifanyanga mi na zone out kabisa. But there's a time, nowadays I'm okay, there's a time I used to go through hiyo bullying yote vile ilikuanga nini nini sijui nini, mambo ni mingi, unaambiwa vitu mingi, wewe umesacrifice, mara umefanya nini. Hata hii time ya Chira walianzanga story, oh, sijui tena mimi ndio nilikuwa involved, sijui nakauliwa, sijui. Oh my goodness, bro, I used to, I guess I never, sikuwa naendanga home. I guess kuna watu maybe kaa kwa live wanaweza kuwa, I used to be drinking like from Monday to Monday.
Wow.
Guy,
Hiyo ni kwenda, hiyo ni noma bro. Hiyo ni noma.
2024 after your period, nakwambia really changed my life bana guy.
Hiyo ni noma.
Mimi kama singekufia kwa barabara sijui, I guess so. Juu ya stress unaenda unajipin huko kwa club. Unajua I was from Ruaka to Thika every day, imagine. Alafu kuna hii Abano sasa ndio ilikuwa imefunguliwa tena. Sasa huko niko daily daily, yani hizo mambo ziishe tu kwa kichwa. Hey, it was hard.
Did you ever seek like counseling session, ukaenda pale kuongea na counselor, therapist? Ushawahi kwenda? Uliwahi?
Kuna moja nilijaribu, lakini bado hakuwa ananielewa vile ni. Nienda kwa therapist baada ni kama uelewi tuna like how I feel, yeah. So but this one anaitwanga, hata nimemsahau jina, but akona counseling center fulani hapo JKUAT Towers hapo. Anaitwanga ni Amazon sijui counseling center, kitu kama hiyo. So that guy, I used to talk to him a lot, even kwa simu tunafanya sessions za zinaitwanga aje kwa hii ni hii ya Google Meet. We used to do that a lot. Yes, alikuwa ananisaidia, but now I guess Pastor Home ndo alinisaidia sana hiyo mambo ya kuombanga most of the time. But the God hutoanga tu hizo vitu and then now you start feeling lighter.
Okay.
Kama ulikuwa heavy na zile suicidal thoughts, unaanza tu kuona zimeanza tu kuisha. Juu anytime you get high ni hivyo. The only thing, yeah, the only thing you don't feel about anything, imagine.
Oh, zinakuja hizo thoughts.
You don't feel about anything. Like vile watu wanaogopa kifo, that is not even one of it. The only fear is that you're going to leave your kid and family. That is the only, actually hiyo ndio kitu inaweza fanya tu mwanaume abaki tu, hakuna kitu ingine. In case you are depressed ni hivyo. But now what I'll advise anybody, yeah, we go through a lot of things by the way, but The only thing inaweza kusave tu hapo ni kama utajiongea ama tu upigenge tu magoti kuombanga daily, Mungu atoe hizo thoughts in case you have any dark thoughts. That is the only way.
Yeah. True.
Yeah, that is the only way.
Is it?
Ama tu piga tu namba yote tu mpya tu yenye tu utapata. There's a day I did that, by the way.
Oh, you called a random number.
So a random number tu. Okay, huwezi jua mi ni nani juu si nimetumia namba ingine.
It's true.
Yeah, I have like three numbers, so there's another number. So randomly tu, "Can you listen to me? This is what I'm going through," nini nini, blah blah blah. Yeah, that by the we, I guess we talked for around 35 minutes and then nikaisha tu hivyo.
Oh, with that person.
Then I felt okay now. So sometimes no, nilisikia tu ni mwanaume, mi nikaanza kuongea.
Did you know the person you were calling?
Sikutaka kujua Alinisikia, nimwambia tu, "Can you have a moment?"
Akakusikiliza tu.
Hivyo akaniambia, "There's no problem." Hivyo tukaanza tu kuongea hivyo.
Did you ever call that person again?
No, I've never. It was just like that, hivyo hivyo tu.
Hey, God, I'm blessed. God, I'm blessed.
Hivyo tu. So yes, so unajua kuku kwa online watu, they think that somehow some god, so you don't go through something, but yet social media iko na nyingine mbaya sometimes, bro.
Okay.
Sasa nimekuwa vile nimeingia hapa, nilikwambia if there's a way ningaishi life yangu vile niko sahii without being online, ningekuwa nasikia vizuri sana sahii yani.
But you have to be online.
Yeah, like I don't have any option, imagine.
But at least thank God siku hizi kidogo umedevelop your thick skin.
Yeah. Sahii sasa at least hiyo thick skin ilikuja na tuko immune kwa matusi, unajua, sometimes na bullying.
It's true.
We are also human beings, we have feelings, we have emotions sometimes.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mi naambianga mwanaume, by the way, kama ni mwanaume ndo unaniwatch sahii, Maze, ukisikia kupiga nduru, we piga tu. Hata enda Ngong Hills has been like a home to me, like every weekend nilikuwa naendanga Ngong Hills. So unajua huko ni juu, kuna upepo mingi, hata ukipiga nduru haitaenda mahali, like utasikia tu, you just feel good.
Vizuri.
Ulale kwa hizo nyasi hapo, bro, yani utatoka pale unasikia tu poa.
Okay.
So sometimes it's good, just wanasema mwanaume ni kuvumilia, hiyo ni upuzi, by the way. Usiambie hivyo mwanaume, mazee. Let a man also just pia akwe tu mwanaume tu, yani vile tu iko hivyo tu, mazee. Kama unataka kupiga nduru, we piga tu.
Okay.
Kama you feel like talking to somebody, talk. In case you feel like going somewhere, just go.
Okay.
That is the best remedy ya kutoka kwa dark place.
Okay. So number one, ukijisikia kupiga nduru piga.
Yes, piga tu.
Ukisikia kwenda mahali nenda.
Enda tu, ongea.
Ukijisikia kuongea na mtu ongea naye. What?
But foremost, bro, wecheki hapa tu, ukipiga magoti tu, God wetu anakuanga kila mahali, atakusikia tu. So it will really help you. Prayers will calm your heart, yeah? It will really calm your heart kabisa, na itanyamazisha any kelele yote kwa kichwa yako, zile thoughts, nini nini, itatuliza kabisa.
Baba T, what is one of your biggest regrets to date? Unaweza sema maybe I should have not. Maybe I wish I knew. If only.
I guess siku tulitoka home. Siku tulitoka home date 15 August 2020. Hiyo nayo nilikuwa na regret kila siku until sasa vile ilifika mahali pengine ikabidi ni accept like it's already done. And sometimes, by the way, bad things normally happen, yeah, but they also open other new ways. God has a way of turning tears zile za pain baadaye tu. You never know, yani sijui nikwambie aje hapo, but in every pain lazima kutakuwa na kitu itafanya ujue mbona kitu fulani ili happen. So hiyo ni regret kwangu kabisa, like if I hatungeenda na kasi ngeenda na Milka na Talisha, si Talisha angekuwa bado ako poa, angekuwa na mama yake, ama pia Talisha bado angekuwa hivyo vile ako, unaona. But now kila kitu ni God's plan, unaona. Yeah, vile tu alisema, alikujua vile alikuumba hadi vile utakufa.
It's true.
So sometimes not every bad thing is happening for the worst.
Yeah.
Sometimes God has just a way of doing his own things. You just don't know.
Yeah. True.
Yeah, and accident normally happen.
Yeah.
And unajua the only person aizingeongea ama kujitetea ni mtu amekufa, bro.
True.
Mtu amekufa, yeye hawezi jitetea, like hata mpigane kwa court. That's why me, I didn't even want to go to court. Sijui juu Kenya imefanya hivi. No, I didn't want even to buy, hata mambo ya insurance at compensation, me, I didn't want anything with that.
It's true.
It was the only way I could heal, I could live free at peace. Sikutaka any
Otherwise ungekuwa na hiyo kitu ingekuhold back for some time.
ay, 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 ah, hapa. Eh, vibaya sana.
Ingekuhold back for some time.
So me, I just concentrated na Talisha. Bro, I really suffered na Talisha, eh? Ndio hata mi nitoke, nilikuwa nakaa Githu hiyo time. So I used to go to, unajua sasa Talisha alibaki hosi, mi nimeenda home matanga, nimerudi Talisha kwa hosi. Sa hiyo madaktari fake wananipigia simu, mtoto anataka dawa, nimetuma pesa, nimekoniwa tena mimi ndo. So the only person I used to go to KNH alikuanga mimi kuona mtoi. Alafu tena unafika hapo mauchu, unajua ilikuwa hiyo time ya COVID, so hawataki watu wengi sana kwa hospitali. Alafu pia ward zilikuwa zimejaa watoto sana. So unafika pale unaulizia mama ya mtoto ako wapi? We, unasema mimi ndo mama mtoto, ati ako wapi? ID yake sasa mi ndo baba ya mtoto. So, hey bro, I had a very hard time KNH hiyo time. And hadi wa sahii naombanga Mungu asainirudisha KNH tena. Ndio ni hospitali mzuri, lakini siwezi taka kukua kwa hospitali tena.
Oh my God.
Guy,
Jesus Christ.
I used to go and see Talisha, bro, me. Alafu nakumbuka brother yangu alaini, karibu nipige brother yangu, by the way, sometimes.
Bro, you are a strong man.
So hiyo time brother yangu amekuja, ndio tulikuwa sasa tumeanza kufanya ni kidogo. Ilikuwa the second day sasa Talisha kwa KNH. So tunaenda huko, ndo naenda kumwona mara 2 years.
How old was Talisha then?
So naenda, brother yangu ananiambia tusijaribu kulia ukiingia huko, ati ukiingia kwa hiyo ward usijaribu kulia. I was like, yo man, wewe unajisikia ama are you okay?
Eh.
Unaniambia nini?
Yeah.
We mi niliingia hivi, naingia hivyo na Talisha hata kwanza hakuwa anaona, unajua ulimi yake ilikuwa imekatika, ameshikiliwa hivi ulimi na kitu ingine ya green, kichwa yake yote ni bandage imefungwa huku mbele nini, kichwa, miguu asikii.
Because hataki ulie mbele ya Talisha. Yeah.
Unajua Talisha alikuwa anadungwa hivi hadi na kanaitwanga aje, kitu sharp. Unajua the only way to kujua kama nerve system yake inafanya ni ama awekewe kitu hivyo asikie ni kama anaweza chafya kidogo, lakini she was not responding to anything.
Ana feelings. Eh.
Mi nilikuwa naingia kene, nilikuwa napiganga nduru hadi natolewa nje. Guy, daily. Wacha nikwambie, maombi ni kitu kingine noma sana, by the way.
Because
Let me tell you, we used to pray, I used to pray for my baby Talisha. Ay, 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 ay. Mi naona watu wanaongelea Talisha, mimi nashindwanga wewe. Sasa hii naonanga Talisha akitembea ameenda shule, hata narudi home. Me, it's like a miracle, like this is what. Alafu pia God hataki kupelekwa mbio. Juu time nilikuwa na, unajua hizo regret ziko. Kama by this ingeenda kwa barabara ingekuwa imehappen. Even if tungechelewa tu place tulikuwa, if for 1 second inge make a change.
yeah.
Mtu asai kuambia at a second. Mtu anakuambia dakika tu kidogo peke yake ni unakasiri. Those few minutes ama seconds madhi, they'll really change your life. Yes, you can be dead or alive. Milliseconds tu hizo peke yake. If maybe just tungekuwa na maybe some few seconds, unaona vitu zingekuwa different. But sasa hiyo second bado ndio ilifanya vitu zikakuwa vile zilikuwa, unaona.
You're the one driving.
Yeah, tulikuwa na familia, mimi na Talisha na mama yake. So mi bro niliona hizo vitu zote, bodies on the road, mtoi, kamera zangu. The only thing ilibaki by the kwa kamera, kamera yote ilikuwa iko crushed, kitu ilibaki ni memory card peke yake that had our pictures now. The family. That was the first photoshoot tuliifanya familia, mimi na Milka na Talisha. The first photoshoot tulifanya as a family, and that was the last memory niliachwa nayo.
Mlikuwa mmetoka photoshoot ama mnaenda?
Tulikuwa tumetoka sasa tunarudi home. Si unajua ilikuwa hizo siku za curfew. Curfew hivyo ndio imefika.
2020, yes.
Yeah,
Corona.
Githurai ilikuwa inafungwanga by 9, unafaa kuwa kwa nyumba. Na sasa hizi tulikuwa around kitu 8:40 hivi ndo tunaelekea sasa home. Sasa ika happen hivyo.
So you are rushing to beat the traffic ama the curfew ama ni?
No, hata we are not even rushing. So the thing is, barabara ilikuwa iko carpeted, chippings ziko all over. So in case you try to brake, gari na roll tu. So what had happened, kulikuwa na accident kwa barabara hiyo time.
Okay.
So gari zilikuwa zimeachwa kwa barabara, kukuwa na any sign like kuna any accident imehappen kwa barabara. And that is now when I tried to slow down, that is now how my car ilianza kusave kwa barabara na tukajigonga kwa gari nilikuwa iko katikati kwa barabara hapo katikati, na pia tena side ya co-driver ndiyo Vibaya. Actually ungeangalia gari side yangu, ungewahi jua kuna anything imehappen. But ukuja side yote ya penye mama alikuwa amekaa huku na Talisha, yote milango yote imekuwa crushed kabisa yote. Now that is how alitoka kwa gari hivyo.
Okay.
So mi najaribu kutoka, airbag zimetoka, umepigwa hadi akili haiko saa hiyo bana. Unatembea ni kama umelewa kwa barabara. So hadi napita Talisha, sikuwa nimemuona. So mtu nilifikia wa kwanza alikuwa Milka though. So kujaribu kufanya ile CPR kidogo kidogo, naona Talisha pia ako hapo. So I have two people lying on the road, I have nobody hapo. Hey, it was tough bana. Hiyo kitu najua ijaisha kwa kichwa yangu.
Pole bro.
But we thank God we healed.
Yeah.
And I thank God mazi juu hata pia niko alive saa hii, juu sasa tungekuwa tulienda sisi wote, unaona it could be bad, yeah.
True. True.
But now I took that as a inspiration, yeah, to show the world that sometimes this is how God works.
Yeah.
We just don't know this is how God works, yeah.
Yeah.
Talisha kama alitoka kwa barabara kama ako half dead, bado sahii ako alive, sahii kanatembea, kanaweza ongea, ulimi ilikuwa imekatika, milestones zake zikapotea, hangeweza kukama kutembea ama kukula ama kufanya anything. But right now she can do everything. Right now she has a brother, like she's taking care of the she can sahi hata express herself in case she's going through something. In case okay, in school right now, kids are on social media sana.
Yeah.
So they keep on telling her things. So like, the mom that you have right now is not your mother. Oh, sijui, your mom died. Oh, sijui nini. So hizo stories ziko. So sometimes anarudingi home, anaanza kupiga hizo story. Wife ananiambia, ananipigia simu, "Ebu listen to Talisha, what she's telling me." So kananiambia kwa simu, maybe that time siko home. So nakaambia tu, "Hapana, it will be okay mama," sijui nini. Sasa inabidi una calm. Hata kulikuwa juzi juzi ilikuwa natafuta therapist wa watoto. Sasa ilikuwa inamsumbua hiyo kitu pia.
Yeah.
Pia sometimes akilala ulikuwa unaweza sikia anaongea na anaita mama yake. Sasa hizo vitu zilikuwa zinanisumbua kidogo, but right now she is doing okay. I guess right now she's Wanja amemsaidia sana, like professionally anakuwa mwalimu, my wife now anakuanga mwalimu, so he has really taken care of Talisha, eh.
Okay.
Acha nimpatie maua zake saa hiyo.
Mpatie bwana.
Yeah, yes, he has done a very great job na yeye ndio mfanya anamsaidia homeworks in case kuna anything, kutembea, kufanya nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
And then Talisha was given a present ya birthday yake ya 4. Was given a dog kanaitwa Tana. That is the best friend I guess that is the best thing pili happening kwa Talisha. So ilafanya, unajua saa kitu ilisaidia Talisha hiyo time ya accident ni venye alikuwa mdogo sana. Unajua watu wakubwa kaa sisi tukipata the same type of accident, that's why even her mom died, because alikuwa na internal bleeding. Talisha had some internal bleeding na concussion, but she alisurvive. 90% ya watu wakubwa wenye wako more than 10 years plus kwenda juu, you cannot survive that type of fatal accident, yeah.
Accident. Yes.
But now sahii as anagrow, sahii ndi akili ni yake bado inaendelea kuheal. The brain now ina generate kidogo hivyo. So sahii Talisha anaweza kuongelesha like maneno at least. Sahii anaweza zipanga. Unajua sasa kitambo alikuwa anaongea, anaweza ongea vitu na nyuma. Aya, kitambo pia macho zake kuna macho moja haiku inaona. Na pia nilijuanga vile macho yake iko na shida, pia ilinisumbua sana. But now tukampelekanga kwa hosi, sahii at least zimekuwa corrected. Sahii she can even, tuko kwa gari na yeye anaweza ona ndege kaa iko juu, anakuambia, unamwambia funga macho moja, unaiona bado anaiona. So I'm always proud about that. So bro, nimeteseka na huyu mtoi, ndo nikisikianga mtu amesema kitu kumuhusu mazee, mimi unihurt tu sana, lakini I thank God for the fire. Mimi naye nitaishingi kusema, by the way, Wakenya online bro ni wazuri wengine, unaona. Most people, they will support you.
Yeah.
We have only just a few will hate you, who will never support you.
Yeah.
We have that few portion. Lazima kuna kwa kila village lazima kukuwe na mtu mmoja kama hata kwa family, unaona.
Mchawi.
Yeah, but bro, mi nimepata support mingi sana kwa online, especially Facebook huko. Me, the only thing I thank God is that hiyo time tulikuwa nafanya fundraiser Talisha sikuanga kwa TikTok. That is the only thing I thank God juu hey, vile sai TikTok iko bro, kichangiwa ni mambo, eh.
Yeah.
But mimi yangu ilikuwa tu Facebook, unaona. And also we had a YouTube channel before actually. TikTok mi niliingia kitu 2021.
Me I never, sikuwa najuanga mambo ya TikTok. Nilikwambia ngoma nilitumia kwanza ilikuwa Jovial na Otile Brown, hiyo ya Jeraha.
Ile jeraha.
Hiyo ndo ngoma nilitumia tulikuwa na Talisha. Nilikuwa nampeleka therapy. Unajua I used to take her therapy every day hapa Ngong Road. So tulikuwa tunatokanga hiyo time nilikuwa nakaa Kahawa West, Kahawa West daily to Ngong Road, alafu tena nirudi daily. So hiyo ndo niliingianga TikTok, but I used to have a YouTube channel na bado sikuwahi badilisha jina hadi sahi, ikaitwa Malkia Faustin. So the first video tuliifanyanga kwa YouTube channel ilikuwa mimi na huyo Milka sasa. Alikuwa, she used to do, alikuwa anapenda kufanya hizi mambo ya makeup. So alikuwa anafanyanga class. Mi niko na class, mi am a photographer and also a videographer. So nilikuwa nafanyanga photoshoots hizo siku na clients wangu yeye ndo alikuwa anafanya makeup. Yeah, so my mom had supported her also, buying the hizo vitu inaitwanga makeup kit ama sijui nini hiyo kitu, yeah.
Yeah, makeup kits zile.
So mi nilikuwa naenda shoot namwambia afanye tu retouch kidogo hapa pale hivi ndo tufanye shoot. So video ya kwanza ilikuwa kwa YouTube channel ilikuwa yetu mimi na yeye. But now after my YouTube pia ikakuwa na issues later, kuna mtu alijaribu kuniibia YouTube channel yangu, ikakuwa hacked kidogo, akanirudishia. After yeye huyo jamaa ameenda Canada, mwenye alikuwa amenisaidia kuretrieve, akaona juu sasa yuko Kenya siwezi mpata. So baadaye nikakuja kugundua nienda kuna YouTube channel yangu. Sasa hii ilikuwa imefika 127K subscribers. So baadaye kijana kaka Canada nikaona ameweka ngoma zake kidogo, akatoa, akaanza kuweka vitu za magari. After nimejua ni yeye, juu nilienda kwa page yake ya TikTok nikapata the same videos anaweka TikTok ndo ziko kwa hiyo YouTube channel.
Kwa page yake.
Yeah. Juu alikuwa ameniblock, so I used another page ya beshte yangu. So nikapata nikaziona. So from there now mi nikaenda nikapiga screenshot za social media zake zote, nikapiga hiyo ni yangu nikaweka kwa Facebook. So ule mtu mwenye alikuwa amempeleka Canada akaona hiyo post yangu na immediately nikarudi. Actually kuna huyu jamaa anaitwanga Mtembei.
Mtembei namjua ya.
Yeah, actually pia enda alinisaidia sana kutrack penye mtu mwenye alimpeleka Canada, ndiye akani actually aliniambia to give me 30 minutes, you'll have your channel back. But unfortunately alikuwa amedelete juu nilikaa kitu kama 6 months bado sina hiyo channel. So alikuwa amefuta video zote. Unajua YouTube unaweza restore video but after 30 days zinakuwa zimeenda.
Zimeenda kabisa.
Sasa unajua tulikuwa tumekaa kitu kama 6 months. Sasa hii nika relapse kabisa na YouTube. Sasa YouTube yangu iko tu, but sasa I'm still planning maybe we'll be coming back, but maybe sasa nitakuwa na channel ingine, ingine itabaki tu ya Talisha, vitu za Talisha peke yake, but nitakuwa na ingine separate maybe ya family tu sasa tena. Yeah, but hii ingine itabaki hapo for the memory of Milka hivyo. Na vitu za Talisha sasa, Talisha maybe vitu za Talisha kukua hapo nini nini, yeah.
Let me ask you, I'm sorry about this question, but after that accident, did it take you a long time to learn how to drive back again, to be on the road again driving?
Yeah, mi nilikuwa nabebwa, nilikuwa naogopa sana hata kutembea usiku na gari. Actually I took like karibu mwaka hivi. I guess nilichukua kama mwaka. Nowadays I'm very comfortable hata nikidrive sasa. Kitambo hey, ilikuwa kwanza nilikuwa nikipitisha so nilikuwa nasikia hey, nikawa nakufa pia. Like I had nightmares, like zile nightmares zile zilikuwa zinanisumbua sana. But right now I'm okay. Now kitu tu sifanyangi sahii, sipendangi kubeba watu kwa gari. Because anything ikihappen kwa barabara in a very bad way, watasemanga tena umesacrifice rafiki yako.
Hey, yeah.
Unajua hivyo ndio watu husema bro, umesacrifice ndio you have a very good life.
Hey, I know, I know, I know.
Na nasema pia si usacrifice pia utufanane basi. Bro, mimi hakuna kitu sijaambiwa ndugu yangu. Me, I've had a lot, I've seen a lot, and through that Mungu abaki kuitwa Mungu bana. Tumesurvive. Karibu atuzike tukuwa alive ndugu yangu.
I tell you. Your wife right now, did it take you also a long time before you thought about? Did you ever imagine that you will get married again and stuff? Is it something that came into your mind randomly? Ama ilikuwa tu ni ghafla, ilijipa tu, life ilikupeleka tu huko, ama you actually thought about it? How was it?
It's a process. Nasemanga everything huwa ina align at the right time kwa maisha ya mtu.
True. True.
Even for your career, for everything. So kwa relationship, everything ina kila kitu na wakati wake tu vile tunasema. So For me it took time, yeah. It took time for me to, mara ya kwanza unajua unasemanga utaioa. Inafika mahali script inaanza kubadilika kidogo.
Najua, najua. Yes.
But now I met her through events, yeah. Hiyo time nilikuwa najaribu ku keep busy, yeah.
Okay.
Then from there we just became friends hivyo hivyo kidogo kidogo, kuanza kuongea. Then somehow pia alikuwa amesikianga story ya Talisha, but hakuwa anajua ni nani. Sa in a very, God naye anafanyanga tu mambo yake. So hapo ndo tukapata, tukaanza kujuananga, kuongeanga sometimes ni nini. And yeah, even ndo it just happened, yeah. It just happened. Sometimes you don't have to force. Ilikuja tu natural tu. And yeah, that is how now she started sometimes being with Talisha, taking care of her, taking her out, grooming her sometimes. Hivyo hivyo tu, na then Talisha akampenda tu na wakaingiana tu. She never felt like kuna ile gap ati mam ama nini, like hivyo tu ikakuwa hivyo. Sometimes even I used to go home na acha Talisha kujua sasa singetaka kutembea na yeye. Kichwa yake haikuwa imeheal sana, so hauwezi enda na yeye long distance. So sometimes nilikuwa namwachanga Nairobi, anakaa kwa Wanji home kwake, nakaa home hata siku 3 4, narudi ako sawa kabisa. We used to video call, we talk na Talisha, but hiyo time akawa anaongea, so maybe anione tu kufurahia peke yake. Yeah, so that is how it happened and here we are.
Hey, bwana Baba T, Baba Talisha, my goodness. Hey, uko na story buda. Have you ever thought about writing a book? Ama uko na, bro, uko na story?
Maybe one day, yeah.
Mimi kuna vitu mbili nakushukuru. First of all, nakushukuru as a man because bado uko. Yani me, I'm grateful because Baba T, you are still here. And you can actually be here telling your story. Yani, because of that, I'm so grateful. I've been following you, and that thing just inspires me a lot. And you see, my brother, there are so many other men who are going through a lot, and just because you're still here, someone else atashikilia tu kwa sababu Baba T alishikilia purely, and kwa sababu ya kushikilia mazee.
Yeah, true. Alishikilia.
I'm so grateful.
Ndio mi huambianga wanaume bazee, ukipata shida usitoroke mtoto. Unajua kuna wase maybe mtoto wake ako na condition, autism ni nini, upatia mtoto unaruka mimba, unafanya nini, ama mtoto unamrudisha ushago, wewe uendelee kugallivant huku Nairobi na wasichana nini.
Yeah.
It's not worth it. Imagine the only thing, the only wealth a man can have, it's not even money or things, magari, manyumba, nini. It's just you taking care of your family and your kids. Yani your kids wakuwa na mkangadeli wanasema huyu ni baba, eh? Baba ako hapa, hakuwahi tuacha. That is the only wealth you can have that is the only thing that will make you feel good as a man.
Yeah. Yeah.
So that's why mi nimepambana na Talisha since day one until right now, bado tuko na yeye. Hata kukukwe kugumu aje, bado mimi nakwanga tu na yeye. Hajaishi na me. I've never had any of my relative even visiting me like to see Talisha until right now. They normally just see her on social media. Lakini wengine wanamwonanga tu kwa mtandao tu.
Ati to help. Yeah.
Wengine ni kwa mtandao tu peke yake. Sasa hiyo ndio wanaweza fanya ni. But me, I just thank God. Sometimes for a man to change his life, bro, you have to go through something, yeah? You just have to go through something. You have to go through a phase yenye utakuwa unaangalianga nyuma hivi unasema bazeka hiyo kitu hainge happen, singaijua. Hiyo that's the only time.
Lakini hiyo drink sasa ulisare?
Eh?
Hiyo drink ulikuwa unapiga, kuna wakati unasema kwamba ulikuwa inabidi uingie tu Habanos, unapiga daily.
Hey, by the niliombewa hadi I guess nilika 1 year and 7 months bila kwa hii kunywa hata tu Red Bull ama tu kitu yote iko ta alcohol for 1 year 7 months.
And 7 months.
But right now I'm okay. Right now si kama hivyo.
So hata kama unapiga ni ile ya kiungwana sasa, ya kiungwana, ile tu ya boys,
Sahi maybe kama hii ni ya ile tu, hii si ya kwenda kukunywa nikiwa nataka kukufa.
ile ya Monday to Monday.
Hapana. Hii hapana. Sasa nowadays, yeah, nowadays little.
Ulitoka huko.
I thank God for that, by the way, yeah.
Okay. All right.
But shida peke yake ni inaweza fanya ujue rafiki ni nani, bro. Hata familia wanaweza kutoka.
Yeah.
Hata problems zitakuintroduce to the real people now. Leave alone this Hizi vitu zenye Hao watu mnasema my bestie, my G, oh man, sijui nini, my boy, my homeboy.
Mabesti zako walikutoka. Hata My boy, my homeboy, my day one.
Yeah, hao sasa wacha shida ikugonge vizuri kama maybe upoteze mtu ama ukuwe kwa accident mahali. That is now when you'll know the real faces ya watu. Ile tu siku
Wewe ulibaki na nani?
mia hata warafiki nilikuwa nao sasa hata wengine nilisahau. I have new people that I know because they were never on that journey with me. Some left. Hata sometimes men, we just need that support. Si lazima ikuwe financial. Just having brother akwambia mazee itakuwa poa. Kila kitu itakuwa fit. Ukinihitaji bro, nitume, hata mimi nitaenda tu. So I was really left with a few people, I guess. Kuna mmoja anaitwanga Edu, kuna mwingine nani? Kuna mwingine ni Kevo. Yaani watu tulikuwa tunasoma nao high school actually. So I guess they are just only two. But the rest, bro, watu siaka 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 siaka.
Siaka, siaka.
Shida peke yake ndo zitagawanyisha, zitakuonyesha who the real person. Yeah, so sometimes be mwambianga wase, unajua mabeshte ni wale wase watenda matanga kwenu, alafu akuwa anaangalia time ya kurudi Nairobi ni saa ngapi. Inaisha hata before service yako ya matanga imalizike, anafaa kuwa anarudi Nairobi. Kuna mwingine maybe ako na flight ama anafaa kwenda kupiga sherehe. Yeah, so learn to choose your friends correctly mazee sometime. And the type of company una keep nitadetermine maisha yako pia itakuwaje.
True.
Unajua kuna wale mabeshte wenyewe ushikwa kwa noma, huu mtu anaweza spend hata tuseme 50,000 akibuy pombe, the most expensive liquors for you.
True.
But in case you have that serious problem kama ya kusupport tu mahali tu, tuseme ni biz ama ulikuwa unataka kusort kitu fulani ya home, that person will not give you that money.
Yeah.
But ikifika kwa drinks ama sherehe, ako hapo,
Anapiga sherehe kupiga.
atakununulia kila kitu, hata atakupatia mafuta ya kufika ama akulipie cab uende. Lakini ikifika tu bro, mi niko na hii idea fulani, just support my idea, they'll never be there.
Hata room.
They will never.
That's what's up. Baba T in the building, Baba Talisha in the building, Faustin in the building. Real man talk, real man talk. If you haven't learned anything today, hata sijui nitakwambia namna gani. But I hope you've learned. Sometimes as a man, the only thing that you needed to do, si hata utoe pesa, unaambiwa just show up. Show up. Show up and shut up. Pastor Odanga, doctor, napenda kusema hivyo. Peter Odanga, show up and shut up. Just be there. Ajue uko tu. Ajue tu uko. Akiturn hivi uko pale. Ajua huyu ni boys wangu. Because they'll remember that you are there.
Sure.
They won't even remember that what you said, sijui how much you contribute.
Yeah.
They'll remember that you are there.
Yeah.
Akiturn uko, akiturn uko. So because uko, anaweza kuambia, mazee, si unaweza kunifanyia hivi. Unafanya, unarudi because you are there. Mazee, alafu watu wangu pale mtandaoni. Come on. Grow up. Grow up, bwana. Grow up. Grow up. Pale mtandaoni, grow up. Show some love, you know? Wacha uchawi. Kuna vitu zingine ni za kichawi tu, statement zingine za kichawi, roho mbaya ya kishetani.
Hey, nakwambia by the way, yeah.
Toa hiyo.
Kindness by the way doesn't cost anything.
Hey, kwani wewe ni nani?
Being a good person. Hey, yeah, hey.
Wewe ni umezaliwa na nani? Wewe kwani umelelewa na nani? Come on. Kwani wewe umelelewa na nani?
Alafu
Wewe umezaliwa wapi?
unajua alafu usaisema kitu itainifanyikia.
Acha uchawi bwana.
In this life, never mock a pain you have never endured or you have never gone through.
Eh?
Unasemanga mimi hizi ni happenia, wewe itakuhappenia tu.
If you have nothing to say, just shut up.
Yes.
Usiongee, usicomment, tulia pia iko tu sawa. Baba T, thank you so much for your story, my brother.
Yep.
I appreciate you. Thank you so much for sharing.
Thank you.
And keep being you, keep sharing, keep encouraging us, and keep inspiring us.
Yeah.
And I wish you all the best with your family.
Thank you.
And I wish you all the best with your journey. Keep doing you, my brother. Asante sana. And thank you so much for watching. This is AMTV. Share widely, comment, like. Let's have this conversation pia pale. If you have a story you want us to also share on AMTV, pia niambie kwenye comments, and we meet on the next one. Mimi ni chairman, naitwa Alex Mwakideu. See you.